Kwa majina naitwa Dina Amisi Omboko. Hapa ni Esirulo sub location na pale nimekaa ni village ya Ekalabala. Na kijana wangu Francis Nganyi alikuwa amenipikia simu. Akaniambia, mama, habari. Akaniambia sisi huku tumepata shida. Ninapika simu ya mtoto wetu Ernest Ombima ni mteja. Na ninapika ya semechi yangu bibi yake ni mteja. Na nyumba nilisikia huko kwao imefanya nini? Imeungua. Nikamwelezea hiyo habari ilianza saa ngapi? Akaniambia ilianza usiku. Nikamwelezea mambo ya usiku, saa hii kama uchapata habari, Ernest Ombima hayuko mzima na watoto wake na bibi yake. Uende ukijua hayuko mzima. Akaniambia mama, usikate, wacha niende kuona hospitali na usilie, ungoje kwanza. Akawaambia saa hii nimefika Kenyatta, nimetafuta mtoto wetu hospitali, nimemkosa. Nimeenda Makate, nimemkosa. Tukaambiwa ende angalie City Mortuary. Hiyo mkaza ilifanyika Kibera Makina, iko wapi? Iko mochari ya City Mortuary. Wakaenda huko, wakafika ndani, wakaanza kukakua mili ya wale watu walipata mkaza. Saa ile walikakua, wakakata, wakakuta Ernest Ombima ameshika mtoto wake hivi, watoto wake wawili, na mmoja ako side ya huku, huyo msichana wake firstborn, na amekufa kama na hao watoto kwa mkono. Wakatoka huko, wakapika simu, wakasema mama, mtoto wetu ametuacha na bibi yake na watoto. Sikuwa na habari, sikuwa na la kusema, niliishia nguvu, niliishia nguvu. Nikaanza kufikiria Ernest Ombima alikuwa hapa last week, akanielezea habari yake, tukaelewana, akanialika kitu, akaniambia Jumamosi mama, nitakuletea kitu. Sasa Jumamosi ijafika, sijapata habari yake. Habari yake ninapata ni kifo. Ernest nilimzaa 89. Ernest Ombima baba yake aliaka 95. Niliwachiwa mtoto kama pato mchanga kabisa, na huyo ndio last born yangu kwa vijana. Ernest Ombima amenipenda kama ndugu. Ernest Ombima akikuja hapa anaona anataka akutane na mimi kwa macho, na akikuja hapa ananiambia siwezi kukwambia mama, utaanza kutafuta vitu mingi na wewe hauna pesa, mimi ndio nataka nikupee. Ernest anajua maisha yangu na vile nimekaa na huyu kijana wangu amepata bibi yake tena akiwa Flora Ambani. Flora amenipenda, Flora amenimpenda kama mama yake, na vile wameenda, sina mbele na nyuma, sina kila kitu, sina hata chochote kwa mkono wangu. Vile nimesema baba yake aliaka 95 mpaka saa hii, na pale nimekaa hivi ndio shamba, ndio nyumba, ndio pale ninatembea. Hata mkiona nimeshika kaburini hapa karibuni December 14, 15, aliaka December 1st tarehe 1. Sijapoa tena sijabumua, ndio tena nimepata hii misiba ngapi? 5. Serikali na kuomba na kulilia na kupikia makoti, tafadhali, tafadhali, nimewachiwa hapa mtoto wa grade 9. Huyu mtoto ana mbele na nyuma, Ndugu yake ndiye aliaka, na huyo Ernest ndiye alikuwa mambo yote kwa hawa watoto. Jameni, grade 9 nitampeleka wapi? Na sina mbele na nyuma.
Mimi kwa majina naitwa Narea Wesa wetu. Yeye ndio anapangianga hapa vitu yote, kama tuko na matanga namna hii, yeye ndio tunawekanga yeye mbele, atupangie kila kitu. Sasa tunahuzunika sana kwa kifo yake, ilikuwa kifo mbaya. Sasa tunataka tu usaidizi, serikali ikusaidie.
Naitwa Roslyn Kaitano. Huyu ambaye amekufa ni shemeji yangu. Ni shemeji ambaye tulikuwa tunaangalia macho zote. Yeye ndiye alikuwa anatuweka pamoja, anatujenga sisi kama familia. Mimi niko na huzuni kumpoteza kwa sababu tena ni mtu wa kusaidia. Si mchoyo, ni mtu wa kusaidia. Kama uko na njaa ukimpigia simu anakutumia kakitu. Mimi niko na huzuni kwa sababu nimepoteza pamoja na mke mwenza. Niko na huzuni sana. Ningeomba tu serikali watusaidie, mwili wake pamoja na familia yake yote ikuje kwa boma, tuwazike kwa amani.
Majina naitwa Reverend Agre Tuti Josek. Hii familia ambayo imeondoka ni wachukuu wangu. Babu wa marehemu na mimi ni mandugu, na tangu nizaliwe wakati huu ndipo nimeona mambo yaliyotuzidi kabisa. Sijawahi kuona maneno kama haya. Kwa fikra zetu imetushinda kabisa. Na kwa ufupi, vile niliona mtukufu Rais akiahidi jana kwa TV ya kwamba atachukua mzigo wa kusaidia mazishi haya, afanye hivyo pamoja na gavana wa Nairobi, watufanyie, watusaidie vile walivyoahidi. Na sisi hapa hatuna nguvu kwa sababu hii imetupata na hata kufikiria cha kufanya hatuna nguvu. Zote tunaangalia kwa serikali yetu tukufu ya Kenya.